Mushi, kama tunavyomtazama Chama, miongoni mwa wachezaji ambao nahisi wanafanyishwa mazoezi zaidi kuliko wachezaji wengine.
Naam.
All the time ukipita Chama ni anapasha tu. Anapasha tu. Wanafundishwa paka na ule mdada ule
Yes.
ule. Ameendelea kuwa na kiwango bora sana Chama akiingia uwanjani licha ya kwamba age yake inamkataa, lakini swala la age limeonekana sio shida sana.
Mm.
Ni kama alivyo Kajala, umri ni namba tu. Bado anaendelea kuwa bora zaidi,
Eh.
Kwa nini Kajala?
anakuwa mua.
Eh? Kwa nini Kajala?
Anampenda, huwezi jua, huwezi jua.
Yule mama na balaa.
Eh? Anachanganya watu.
Jana huyu
Yule mama.
Eh.
Unajua Kajala alivyo
Mashallah.
almost 42 years now.
Usinichonganishe.
Yeah, kabisa. Lakini ukimwangalia kijana binti wa miaka 20 unaweza ukumkataa mbele ya Kajala.
Unaweza kumkataa kabisa.
Mimi bana nawatahadharisha mwenzenu alienda na renji moja mbili.
Anapakaga zile
Haya, mimi nawaangalia.
Kagonga mwamba ba.
Mimi nawaangalia.
Eh.
Unatuzoom
Na wazumu mna renji.
kabisa.
lakini
Kwa hiyo tumzungumzie Chama hapa. Msitake kunigombanisha na walimwengu. Tumzungumzie Chama hapa. Amekuwa na kiwango bora licha ya kwamba kulikuwa kuna mengi yanazungumzwa, umri wake umeenda, mambo yakawa na mengi kama hayo, lakini tumeona umri ndio, lakini akiingia uwanjani anaonyesha impact kubwa sana kwa timu yake na kwa yeye binafsi.
Mm.
Ameendelea kuwa na kiwango bora sana. Unafikiri nini ambacho wachezaji wazawa na wachezaji wengine wanapaswa kujifunza kwa Chama? Tumemwona wachezaji wetu wengi tukiwasha kina Zimbwe pamoja na Shomari ambao wamekuwa ni wazee, lakini kwa maana age kubwa, lakini wakiingia uwanjani bado kuna kitu anakitoa. Unafikiri nini ni siri haswa ya kumaintain kuendelea kuwa bora bora bora, ili hali ya kwamba umri wako bado unakutupa mkono, lakini uwanjani bado unashindana na vijana na unapata namba mbele ya vijana?
Cha kwanza kabisa ambacho wachezaji wanatakiwa kujifunza wazao hususan kwa Chama ni kwamba Chama ni mchezaji ambaye anapambana kuhakikisha anatimiza majukumu yake in 100%. Ni mchezaji ambaye hataki kubeba lawama za kocha, mashabiki pamoja na wachezaji wenzake. Na maana gani kusema hivi? Chama anapokuwa uwanjani anahakikisha majukumu yake anayafanya katika 100%, lakini pia anakuwa na asilimia nyingine za kuwasaidia wengine ambao kwenye jukumu lake kunakuwa kuna shida kidogo. Na hivi vitu tumeviona hata alipokuwa akicheza Simba. Kuna muda mwingine Chama alikuwa anahangaika, yeye ndo anakaba, anaenda nakaba, anatafuta mpira, anapiga chenga, anapunguza wa kwanza wa pili, anatoa assist, anafunga. Au yeye anakaba, anaenda, anapunguza wa kwanza wa pili, anakaa kwenye position, anaachia shuti, anafunga. Kwa hivyo kule kujituma, kuiweka mentality kwamba mimi umri sio kigezo cha mimi kiwango changu kipungue. Umri hauwezi ukanisababisha mimi nisifanye wonders kwenye timu, ndicho ambacho kinamsaidia Chama. Chama yeye kwenye mentality ya akili zake anachojiangalia ni kwamba sawa, nina hiyo miaka, lakini mimi ninajiona bado ni kijana mdogo. Naweza nikatolea mfano mzuri kwa Cristiano Ronaldo, unafahamu? Cristiano Ronaldo sasa hivi umri umeenda, lakini yeye ukimuuliza anakuambia mimi bado kijana, mimi ni bado mdogo na bado ninahitaji kutengeneza rekodi ya hizi nilizonazo. Ndicho nachokiona kwa Chama. Chama yeye anachokiangalia, anataka aweke rekodi zake vizuri, hususan kwa kipindi hichi ambacho anajiweza vizuri, japo umri umeenda lakini bado anajiweza. Na ndio maana ukijaribu kumfuatilia Chama muda mwingi utakuta anafanya mazoezi, anafanya mazoezi muda mwingi, anajiweka fiti ili ahakikishe japo na umri wangu. Na pia ukiangalia kwa timu ya Yanga sasa hivi ni timu ambayo ina competition ya namba kwa wachezaji. Kwa hivyo yeye anajitahidi kwa asilimia zake aweze kuhakikisha anapata namba ya uhakika, lakini pia ana maintain kiwango chake alicho nacho. Na hichi ndicho anachokifanya ku prove wrong kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanajua Chama akiondoka Simba ndio imeisha. Unaona? Kwa hiyo sasa yeye anachojaribu kukionyesha ni kwamba mimi ni Chama na bado ni Chama na nitabaki kuwa Chama. Ndicho ambacho anakifanya. Unajua sisi wachezaji wengi wazawa wamekuwa na changamoto ya kutofikia kwenye mafanikio kama haya kwa sababu yani unajua ni kama ile wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba yani mimi ambaye kwa mfano kama mimi nikija kufikia, yani mimi mzawa nikiwa kwangu na akija mgeni, mgeni anakuwa anafanya, yani anakuwa anapambana zaidi kuliko mwenyeji.
Sijui unaelewa hilo?
Kabisa.
Au unakuta hata wewe mfano ukienda kwa mjomba, unapoenda kwa mjomba, mjomba na mtoto wa kiume, we mgeni, wewe treatment yako na aina unavyoishi pale nyumbani na mtoto wa mjomba ni vitu viwili tofauti. Ndicho ambacho sisi sasa tumeweka kama mazoea kwamba mimi ni mzawa bado nitathaminiwa na maisha yataendelea. Hapana, you have to fight kama wanavyofanya wenzetu. Wenzetu mafanikio wanapata kwa sababu ya kupambana, na unapambana katika 100%, lakini pia unaweza uvuke pale. Kuna usemi wanasema thinking out of the box. Ndio hiyo sasa ambayo anaitumia kama mchezaji Chama kwamba okay, mimi nacheza mpira wa namna hii, niongeze kitu gani ambacho mimi kitakuwa ni better zaidi. Nahitaji kuwa player ambaye nina quality, player ambaye timu ikinitaka sasa hivi hata kama na umri mkubwa bado itahitaji huduma yangu. Ndio hicho ambacho anakifanya Chama. Unaona magoli anayofunga, sio anafunga goli ile mradi unaona goli. Anachukua mali, anamponyoka beki wa kwanza, wa pili, yuko clear chance, anataka kama kupiga, kipa anajileta, anamchukua na kipa, anafunga goli mpaka wewe mwenyewe unasema kabisa goli hili Chama analofunga hata yani ni kama vile ana miaka 18, 19 hivi. Tukiangalia kwenye mashindano ya CAF Champions League ambayo yamepigwa katika dimba la Amani pale visiwani Zanzibar, unamuona Chama, unamuona Chama vile anavyochukua beki wa kwanza, wa pili, anavyomchukua kipa.
Ndio.
Ukiambiwa na umri wake unashindwa jinsi gani ya kutofautisha. Kwa hivyo Chama ni mchezaji mzuri, ni mchezaji anayepambana, na pia wachezaji wengine wanahitaji kukua, yani wanahitaji kuchukua kitu, yani kumfanya Chama kama mfano wa kuigwa kwa jinsi anavyo perform. Chama namuona akifanya vizuri sana katika msimu huu wa mwaka 2024 2025 kwa klabu ya Yanga Afrika.
Akiwa na Young Africa.
Mimi simuoni.
Asante.
Mimi namuona.
Kwa nini umuoni baba?
Mimi simuoni kabisa. Hebu fuatilia vizuri. Yanga amecheza mechi ngapi?
Za ligi za mashindano.
Za mashindano.
Mashindano.
Cheza dhidi ya hawa wale jamaa walikuja
Wamecheza 4 kwanza kwenye klabu bingwa wamecheza 4.
Wamecheza mechi
mechi 4.
Wamecheza mechi 4.
4,
Za mbili kule, mbili za
Alafu
lakini pia
hapa.
ligi ikacheza 1.
ligi kuu wamecheza 1.
Kwa hiyo kacheza mechi 5
Ligi kacheza moja.
Wamecheza mechi 5.
mpaka sasa hivi.
Mechi tano.
Yes.
Yeah.
Njoo uniambie mechi ngapi ameanza Chama katika mechi tano hizo.
Game ya juzi tu nafikiri.
Akianza anafanya nini?
Subiri,
Akiingia.
First 11.
nataka nini? Yaani first 11 ameanza mechi ngapi katika hizo mechi tano?
Nafikiri hii iliyopita juzi, si ndio?
Game ya juzi
Ambaye alicheza hapa mechi.
Ndio, hii iliyopita juzi ambayo amecheza Zanzibar ameanza,
Na ila ya kuanza
na nyingine zote ametokea sub.
Ameanza mechi hizi?
mechi mbili ameanza.
na ligi, si ndio?
Ameanza mechi hizi?
Mbili.
Ya hii ya juzi
Ameanza juzi na kuna Vitalo.
Na Kagera.
na yes, Vitalo, yeah.
Sawa, ile ya Vitalo anatoa assist ngapi? 4 kama sikosei.
Anatoa assist 4 na anafunga pia, sisahau.
Sawa.
Ile ya goli
Ya goli
6.
6.
6 pale
6-0.
Sawa.
Chamanzi, ilipigwa Chamanzi hiyo mechi.
Yes.
Alianza mechi 2 katika mechi
3.
5.
Katika mechi 5, yes.
5.
Maana mechi 3 hajaanza, mechi 2 kaanza. Wakati yuko Simba all the time alikuwa anaanza. Sawa. Nasema hivyo simuoni kwa sababu ya aina ya competitors wake kwenye eneo lake ambalo anacheza. Gamondi ni mwalimu ambaye ana prefer energetic player. Yaani wachezaji ambao wana nguvu lakini wana kasi. Understand? Lakini pia ni mwalimu ambaye anaamini zaidi kwenye unajua kasi. Lakini pia ni mwalimu ambaye anaamini kwa mtu ambaye hadelivi hawezi kumpa nafasi.
Chama hadelivi.
Lakini
Sikiliza, mimi sijasema hadelivi. Kinachonifanya niwe na hofu ya Chama kufanya vizuri ni ile squad ya Yanga na watu ambao wapo kwenye eneo lake, lakini pia namna ya falsafa ya soka la Yanga jinsi ambavyo linachezwa. Ni vitu
Tuje kwenye namba sasa hapo Sheikh.
mimi
ambavyo, ngoja, ni vitu ambavyo ndugu yangu, simezungumza ndugu yangu, nisubiri na mimi nijimwae mwae.
Twende kwenye namba.
Sawa, sawa.
Ukianga
Ujimwage mwage. Hey, haya baba.
Napenda kubadilisha maneno huyu.
Dimba la kwako hiyo. Mtoto anajimwaga mwaga.
Mwache ajimwage bwana.
Ulingo bayoyo.
sawa. Kwa hiyo Chama, hata mimi hapa nafikiri unakumbuka Ibra, nisha kusema kwamba Chama naenda kumuona anaenda kuanguka zaidi kwa sababu ya staili yake ya uchezaji, lakini pia staili ya uchezaji wa klabu ya Yanga ni vitu tofauti kabisa, lakini pia watu ambao ana compete nao, although simaanishi kwamba sio mchezaji mzuri, na pale Yanga hakuna mchezaji ambaye mwenye historia kubwa kama Chama kwenye soka la Tanzania hata kimataifa. Yani basically history yake inambeba kuliko mchezaji yoyote wa Yanga.
Tunakuja kwenye daraja, lakini kwenye performance wise, sababu performance is temporary, yani form ya Chama kwa sasa sio ile ambayo tulikuwa tumezoea, licha ya kwamba daraja lake limebaki pale pale. Kwenye form Stephane Aziz Ki is brilliant, lakini kwenye class Chama yuko mbali dhidi ya Stephane Aziz Ki. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo naamini Chama kwenye kikosi cha Yanga anaweza kawa anaingia tokea benchi, kuna namna anafanya, lakini hatakuwa na ile performance kama ambavyo ameikuwa akideliver wakati huko Simba. Kumbuka kwenye
Tuje hapo Sheka, kabla hujaenda mbali.
Mimi nataka
Nikuulize ngoja namuulize swali ye Sheka tujibu. Umesema Aziz Ki na Chama beta zaidi ni Azizi. Hatukatai.
in terms of form.
Yes, kwa fomu na nini? Kwenye hiyo hiyo fomu. Azizi ana magoli mangapi? Ana assist ngapi? Na Chama ana magoli mangapi na ana assist ngapi? Kila mmoja alipocheza kwenye mechi zao amekusanya nini?
Msimu huu. Sometimes unasikia, sometimes of course, yani football, oh, sikiliza basi, nisikilize.
Twende sasa kwenye namba hapo ili alafu tuende kwenye maneno.
Always sometimes football ni namba, na mara nyingi tunajaji football kwa namba, sio? Lakini sometimes huwa tunaangalia Chama.
Namba zake zinasemaje Sheka? Yaani swali hapo ni namba.
Nisikilize basi, mbona nikatisha?
Nimekuuliza kuhusiana na namba za Chama na za Azizi.
Namba za Chama nimekwambia ametoa assist mechi assist 4 na goli zake 2 katika mashindano yote.
Mbili. Azizi.
Azizi ana assist 3 na goli kama sikosei 2 au 3. Sasa ukija kufanya comparison unakuta Stephane Aziz Ki yuko juu kidogo. So unaelewa?
Hapana.
Au wanafanana. Lakini sikiliza nikwambie.
Twende taratibu.
Anyway, basi nagairi kuzungumza.
Tujibu kwenye namba.
Si nimezungumza.
Yaani Sheka tukileta namba analeta maneno.
Nimekwambia Chama na assist 4 kwenye mashindano yote na magoli 2. Goli moja wapo ni juzi kafunga au juzi kufunga.
Jumla yake ni 6. 6 hapo. Na kwa Azizi. Na kwa Azizi.
Azizi assist 3 na magoli 3. Kwa wanafanana kwenye namba, lakini who do you prefer?
Azizi ana magoli 3, goli gani na goli gani?
Utaenda na nani? Kwa mfano Chama na Aziz Ki, licha kwamba una the same number, utaenda na nani?
Tegemea na mimi napenda nini Sheikh?
Sasa ndo takuja aina ya soka la Gamondi, always anapenda mtu ambaye ni energetic player, mtu ambaye ana nguvu na upambanaji. Chama hana upambanaji kaka, sio?
Na ndo maana nataka ngoja mtangazaji, nataka nimsaidie kitu kimoja
Mi naomba niongeze hapo. Ngoja Sheka malizia afu niongeze kitu.
Wewe usinisaidie, wewe sema kwa upande wako.
kwamba sawa, mimi nasema kwa upande wangu kwa sababu namnukuu anasema
Sheka saidi.
Sheka saidiwe.
kwamba Gamondi ni mwalimu ambaye anataka wachezaji wenye spidi na wenye nguvu, si ndio? Lakini tukumbuke kwamba Master Gamondi huyo huyo ndo aliowaambia Yanga Afrika nileteeni nani? Chama. Na kwa kumsaidia pia nimesema Chama ataperform better msimu huu kwa sababu gani? Mkataba wa Chama unasema yeye kila mechi anatakiwa acheze sio chini ya zaidi ya dakika 70 kwa kikosi cha Yanga. Kwa hivyo ndo maana nikamwambia kwamba huyo huyo Gamondi ambaye yeye anasema kwamba mpira wake huko 1 2 3 ndo huyo huyo ambaye amemtaka Chama, na mkataba wa Chama ndo huo ambao unaeleza kwamba sio ya dakika 70 60 anatakiwa acheze, na ndo maana nikamwambia msimu huu naona better performance ya Chama kwenye klabu ya Yanga.
Kwa hizo mechi alizocheza mbona zingine hajacheza kabisa? Sasa mbona kama ni
Bwana sawa.
Sawa ngoja.
mkataba unasema hivyo dakika
Mtangazaji hata
Sawa Mushi.
kucheza 70, mbona mechi tatu
Kuna muda Chama amekuwa yuko very slow kwenye kupoza mashambulizi. Kuna muda ambapo timu inahitaji kwenda, watu wanahitaji wakimbie wapishane, lakini Chama anaenda anachukua mpira, anafanya kupoza mpira. Sasa Gamondi hataki hicho kitu.
unamzungumzia Chama wa Yanga ama Chama wa Simba huyu?
Chama huyu.
Huyu Chama wa Yanga huyu?
Chama kwani anacheza wapi? Chama si anacheza Yanga.
Nye. Chama wa Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chama wa Yanga nilichomwona mimi, kwanza hajawa mchezaji wa kuendesha timu kama alivyokuwa kwa Simba. Yaani sio engine tena ya timu.
Yes, na
Ukiniambia Chama sasa hivi anapoza mashambulizi kwa mamlaka gani aliyokuwa nayo pale Young Africans? Sasa hivi Chama mwenyewe ndo anahangaika kupush all the time. Ndio maana nakwambia hivi, kama kuna kitu mmekiskuti, Chama anafanya mazoezi kuwashinda wachezaji wengi mno wa Young Africans.
yes.
Yeye mwenyewe, yani binafsi, piteni kwenye peji zao mtaona. Anafanya sana mazoezi.
Okay.
hayuko yeye tu, Pacome pia anafanya mazoezi mengi sana.
Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ashajua tayari niko kwenye timu ambayo inahitaji hiki na hiki. Timu inahitaji spidi. Na sikumbuki ni lini Chama alidelay kutoa pasi katika kwa kikosi cha Young Africa.
Hamna.
Mwache kumchukulia Chama wa Simba kumfananisha bado ni yule yule.
Yes.
Angalieni kwenye mechi ambazo amecheza kweli kuna sehemu ambayo unamlaumu Chama kapoteza mpira ama kachelewesha kutoa pasi. Usizungumze tu ile karakta yake ya muda wote ambao tunaijua akiwa na Simba Sports Club.
Changamoto Boldensa, changamoto wanaoipata wachambuzi wenzangu hapa.
Kwangu mimi bado sana. Chama ameshaisha kaka, sio Chama yule.
Ngoja nisaidie.
Huo ndio ukweli.
Yaani changamoto
Tutapepesa macho. Lakini Chama wa sasa hivi na kipindi cha nyuma ni vitu tofauti.
mimi nataka ni Boldensa.
Chama wawili tofauti.
Inawezekana Chama sasa hivi amekuwa bora zaidi.
Hapana,
No,
Hawezi kuwa bora
hapana.
yani
vile.
Hapana, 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 hapana.
Unajua Boldensa, kitu ambacho kinawapa changamoto ni kitu kimoja, kwamba wanachojaribu kufanya hivi sasa ni kumkompea Chama wa Simba na Chama wa Yanga Afrika, ambapo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tukumbuke wakati Chama yupo Simba, majukumu na formation na falsafa za kocha alizokuwa anampa Chama ni tofauti na sasa hivi anazopewa na Master Gamondi.
Wa Yanga Afrika.
Unaelewa? Na ndio maana mimi nikasema hivi, Gamondi huyo huyo ndo aliosema nileteni Chama. Leo hii mnasema sio favorite kwake tena. Inakuwa inachanganya.
Hakuna aliyosema sio favorite.
Chama
Hujatuelewa. Sisi tumesema kwamba Chama ni mchezaji mzuri, lakini kwa maoni yangu ninavyoona anaenda kuanguka Chama. Hawezi kuwa perform kama ambavyo ndio kitu ambacho nasema, kwa sababu
Kwa sababu hayuko kwenye mfumo wa kocha.
Hapana, na ndo maana
ukiangalia kama kwenye mfumo, hebu angalia hivi, unataka kuniambia Chama jinsi ambavyo anacheza, yaani Chama atacheza vovote vile unavyotaka, lakini the way ambavyo Mwalimu Gamondi anataka, kwangu mimi naona bado.
Hapana, hapana.
Bado. Unajua kwa sababu gani? Gamondi, hebu angalia jinsi ambavyo alienda kuplay role Stefan Aziz Ki alivyotoka Chama akaingia Stefan Aziz Ki.
Hapana.
Nini ambacho alienda kukifanya? Ndani ya zile dakika 20 alizocheza Stefan Aziz Ki, work rate aliyoitoa na performance aliyoitoa Stefan Aziz Ki ni more than twice kwa performance aliyotoa Chama
Ambaye amecheza zaidi ya dakika
Namkumbuka.
aliyocheza dakika zile 70.
zaidi ya 70.
Kwa sababu gani? Kwanza ame provide energy ya kutosha, work rate ya kutosha, lakini pia amescore magoli mawili na shooting accuracy yake ilikuwa kubwa kuliko ya Chama, lakini pia amefanya attempt 4, mawili akascore. Huyu mtu kacheza dakika 20 peke yake Stefan Aziz Ki, with ukicompare na mtu ambaye kacheza dakika almost over 70 minutes in the pitch. Maana yake hapo tayari ushapata difference kubwa sana watu hawa wawili. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ndo
Unaweza ukacheza muda mrefu na hakuna unachokifanya.
Na ndo maana
Chama sasa.
Ndio hivyo ndo alichokifanya Chama
akitoa mfano huo, mimi nadhani Boldensa,
Chama sasa kama ni hivyo, Chama kacheza muda mchache Young Africans, lakini namba zinaonyesha amefanya kitu kikubwa.
lakini Boldensa
Assist 4, goli 2.
akitoa kwa mchanganuo huo, yani akitoa statistics hizo za mpira za mechi iliyopita, sawa, tunamuelewa, lakini na mimi pia nitamrudisha.
Mechi kadhaa tu.
Wakati Yanga anacheza na Vitalo pale Chamanzi ilikuwaje? Kwa sababu yeye anachokifanya amemkompea mechi iliyopita Chama pamoja na Aziz Ki. Na ukumbuke mjadala wetu sisi hapa sio wa Chama na Aziz Ki. Mjadala wetu hapa ni sisi performance ya Chama msimu huu itakuwaje?
Kwangu mimi bado haimpress.
Kwa hiyo ngoja akisema sasa kwamba anamfananisha mechi iliyopita kwamba Aziz Ki ameingia muda fulani kafunga goli 2, lakini Chama amecheza muda mrefu kafunga goli 1, si ndio? Sasa na mimi namrudisha mechi ya Vitalo pale Chamanzi aliiona, si ndio? Uliona.
Wapinzani bwana, mnaangana aina ya pinzani.
Sasa chukua sasa ile mechi ya pale Chamanzi
Vitalo mpinzani.
Ndio mpinzani sasa.
wakati subiri kwanza, wakati Yanga anamfunga Vitalo zile goli 6. Sasa chukua performance ya Chama pamoja na Aziz Ki afu leta mezani. Kwa sababu ukisema uchukue statistics moja moja bado hauwezi ukapata jibu sahihi.
Nakwambiaje Mushi, performance ya Chama kwenye mechi ya Vitalo.
Yaani bado mimi sitaki kumkompea Chama na Aziz Ki. Hapana.
Vitalo tulisema hapa, Vitalo CCB wote ni dhaifu opponent. Sawa? Yaani mimi ninachokitaka ili nianze kushawishika kwamba Chama anaweza kafanya chochote better, anirudishe nyuma kwenye kumbukumbu za nyuma kwenye hatua makundi barani Afrika.
kwenye makundi
Atoe assist hizo 4 against Raja Casablanca, against nani hawa, maybe Pyramid, sio?
Pyramids
Hapo nasema kweli Chama bado ame maintain ile status yake na class yake. Lakini
Ameshawahi kufanya hivyo akiwa na Simba?
kwa kufanya nini?
Kutoa assist 4 mbele ya Raja ama Wydad.
Ndio maana nikasema hivi, katika ubora wake Chama hakuwahi kufanya hivyo vitu, sawa, lakini angalia nani ya opponent ambaye unakutana nao si wakati huko Simba. Unakutana na Wydad toa assist 4, wewe ni nani?
Mimi
Alifanya hivyo tu kwenye mechi moja, alifunga magoli 3 na assist zake 2 dhidi ya Horoya.
ile aliyoshinda 7 ile.
Horoya.
Sawa, lakini angalia Horoya na Wydad sijui Ahly ni vitu tofauti.
Pyramids vitu tofauti kabisa hivyo.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukitoa reference ya Chama kutoa assist 4 dhidi ya Vitalo ambao hawaendi kushambulia, wako nyuma saa zote. What the heck?
Mimi Boldensa mimi nacho
Kwa mimi nafikiri Chama kwangu mimi anaweza kuperform kwa kiasi chake, lakini ndio mwanzo wa kwenda kuanguka kwa sababu umri kwanza umesogea, lakini hakupi ile performance yangu ambayo alikuwa anaprovide siku za nyuma.
Boldensa mimi naomba mwisho wa msimu.
Mwenye umri mkubwa ana magoli 6 sasa hivi.
Boldensa mimi naombi moja.
Naam kaka.
Mwisho wa msimu huu kwenye NBC Premier League hata kimataifa pia.
Naam. Rabeka.
Naomba mwisho wa msimu huu, nadhani Sheka atakuwepo hapa, tutakuja kulileta hili swala tena upya.
Inshallah.
Tuanze kumchambua Chama. Yeye amesema Chama atapotea, lakini mimi nimemwambia naiona performance kubwa sana kwa Chama pale Yanga Afrika.
Ya mwamba wa Lusaka. Si ndio bwana?
Na kila akifunga nitakuwa namletea update hapa. Tutakuwa tunachambua hapa, namletea.
Kwamba leo Chama kaweka. Leo Chama kaweka kwenye kamba.
Nitamwambia.
Umeona?
Au anza kesho kumpa takwimu hizo.
Kuanzia kesho nitaanza kumpa takwimu.
Kufunga sio issue. Unafunga unamfunga nani?
Mimi nitawaletea takwimu.
Sasa unataka si ndio anacheza na mtu aliyeletewa kaka? Unataka kacheze na Wydad wakati amepangiwa acheze na Pamba.
Kufunga sio issue. Ndo tunarudi pale pale kwamba tunasema performance aliyoonyesha kwenye mechi ya Vitalo. Hiyo performance leo hii mpe Wydad hapa ama mpe Pyramids hapa uone.
Hebu tuwatoe wale Vitao, tuwatoe na tutoe Champions League, si ndio?
Ehe.
Turudi kwenye ligi hapa.
Na
Tutaiangalia performance ya Chama kwenye ligi.
tutaiangalia. Na uwezi, yani uwezi ukamdescribe Chama kwa mechi hizi ambazo zimechezwa.
Sasa hiyo sasa hilo ndo umezungumza.
Nani Boldeza? Boldeza.
Tuangalie kwenye ligi.
Mechi hizi za Champions League
Tusubiri.
Kwa sababu tukienda kule mnaanza kusema Wydad ya.
za chini hizi kwangu mimi kama ni swala kujiuzulu. Kwa mfano, Mwinyi Zahera Papa pengine inawezekana ndio kocha wa kwanza kujiuzulu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC, kutokana na mwenendo wa Namungo ambao vimefanya angeweza kujiuzulu, lakini kwa sababu timu inaendeshwa vizuri na viongozi wako vizuri mpaka leo hii yupo. So unaelewa? Na alifanya turning back. Turning point yake ilikuwa kwenye mechi dhidi ya nani wale Coastal Union.
Costa.
Washinda goli 2-0. Kwa hiyo Ken Gold hata uongozi, leadership style yao ni mbovu, ndio maana mpaka sasa hivi wachezaji wake wana struggle kupata matokeo uwanjani. Kwa hiyo timu yao ni dhaifu.
Lakini ni timu inayoshiriki ligi kuu.
Haina shida. Kwani hakuna timu ambazo ni dhaifu zinashiriki ligi?
Brother, ilikuja Gwambina hapa, brother, ilikuja Gwambina hapa.
Tuulize swali moja, mimi niwaulizeni swali moja, mtangazaji wa taifa.
Ndio. Ndio.
Aha. Ala, sawa sawa. Tuulize swali moja. Ni lini Yanga atacheza na mpinzani ambaye sio dhaifu?
Kwenye ligi lazima ukutane na timu zote brother. Timu za aina zote.
Kwa sababu inaonekana kila anayekutana na Yanga ni dhaifu. Kwa Yanga wanapata ofa au nini?
Kuna tumeenda specifically. Vitalo CBE ni dhaifu kaka.
Wote ni wadhaifu.
Sawa,
Na swali langu linakuja hapo,
Walifikaje pale?
lakini kuwa bingwa, sikia, yani ngoja kwanza, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bolidensa. Swali langu linakuja hapo.
Wewe kuwa bingwa kwenye taifa lako haimaanishi kwamba wewe ndio strong team.
Wewe ndio strong team.
Yaani wewe ni bingwa kwenye ligi gani kaka? Kwa mfano, wale walitoka South Sudan wale. Jina lake limetoka wale walikuja na basi hapa. Wale kwenye aggregate walifungwa goli 9 na Yanga. Game ya kwanza 4-0. Game ya pili 5-0. Mayele game zote mbili alipiga hat-trick. Lakini wale jamaa kusema ukweli ni dhaifu.